Gilly Bonny Online TV.
Niwashukuru sana kwa kutupokea vizuri, kwa mapokezi mazuri. Tunawashukuru sana. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi. Wako watu ambao wamefilisika kisiasa,
Kweli.
wako watu ambao wamefilisika
Kisiasa wapo hao.
wakiona hawana hoja ya kusema, wakiona Chama cha Mapinduzi na serikali ya Dr.
Kweli.
Samia imefanya maendeleo makubwa, kila wakitafakari waseme nini, hawana la kusema.
Wanaita nongwa. Hawana.
Wanataka kuichonganisha nchi yetu.
Hawezi.
Leo hii yote aliyowafanyia wamekosa shukrani.
Kabisa.
Bado wakitazama wanaona wanamzunguka na wanataka kuifitinisha nchi. Polisi wanaowalinda leo wamekuwa polisi wabaya, wanawachonganisha na wananchi kwa sababu ya uroho wa madaraka, na kila wakitazama mbele wanaona hakuna namna wanaweza wakatushinda Chama cha Mapinduzi.
Kweli.
Kila wakitazama 25 wanaona Dr. Samia anapasua.
Kweli.
Wanataka kuifitinisha nchi yetu, wanataka kuleta uchochezi, wanataka kuleta magomvi ndani ya nchi yetu.
Kweli kabisa.
Wanatengeneza sinema, wao wenyewe wanaigiza, halafu wanarudi wanaweka mkanda kwenye TV, wanakuwa watazamaji, wanapiga makofi kushangilia. Sijui mnanielewa?
Umepigaje kweli?
Sijui mnanielewa?
Tunakuelewa. Aliapi umepigaje hapo?
Hapa nyuma mnakumbuka aliwahi kupata ajali yenye utata marehemu Chacha Wangwe, alikuwa makamu mwenyekiti wa Chadema.
Tano tena.
Watu wakapiga kelele, na wako watu viongozi wa Chadema walizungumza wakati ule kwamba kifo cha Chacha Wangwe kina utata na kwamba inawezekana akawa amehujumiwa. Hatukusikia chama hiki kikitangaza maandamano, hatukusikia wakasema tunataka uchunguzi wa kina juu ya kifo cha Chacha Wangwe. Wakakaa kimya. Tulikuwa na uchaguzi mdogo 2011 Igunga, yuko kada wetu anaitwa Musa Tesha, alimwagiwa tindikali akaharibiwa uso wote. Na leo ukimuuliza Musa Tesha anakwambia watu waliomwagia tindikali wanatoka chama fulani. Kada wetu wa CCM haoni leo uso wake umeharibika. Leo hii haya wanayoyafanya na wanatengeneza sinema kutaka kuwafanya Watanzania wawaone wao ni malaika. Nataka niwaambie jambo moja.
Tuambie.
Tutamlinda Dr. Samia kwa namna yoyote ile.
Sana tu.
Na yeyote anayetaka kulifitinisha taifa letu, yeyote anayetaka kuharibu kazi nzuri na uungwana aliyofanya Rais Samia, sisi tunasema tupo na tutamlinda na tutamtetea na tutawakabili hao vidudu mtu wanaotaka kuvuruga amani ya nchi yetu.
Kweli.
Amani ya nchi hii, ndugu zangu, haijapatikana kwa kudondoka tu, ni matunda ya kazi nzuri na uongozi mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Kama rais amekuwa muungwana, kawafanyia yote hayo. Kama rais amekuwa rahimu, kawapa yote hayo, lakini hawana shukurani. Leo hii wanataka kusema watu waandamane. Waandamane wakafanya nini? Kwa nini hawakuandamisha watu wetu wakati kada wa CCM walipomwagiwa tindikali Igunga?
Hapo sasa
Kwa nini hawakutangaza maandamano wakati Chacha Wangwe alipopata ajali yenye utata, makamu wao mwenyekiti wa Chadema?
wao wanakula bata nyumbani.
Wana ajenda ya siri. Niwaombe Watanzania wenzangu, tusihadaike, tuwapuuze.
Kweli.
Hawa ni watu wa sakatonge, wanatafuta madaraka kwa kuvuruga amani ya nchi yetu, wanatafuta madaraka kwa kufitinisha wananchi na serikali yao.
Wananongwa hao.
Sisi kama jumuiya ya wazazi hatutakaa kimya popote watakapojitokeza kutaka kumhujumu kiongozi wetu, nchi yetu, tutawakabili usiku au mchana.
Asante.
Kwa hiyo nataka niwaambie, msisikilize hizo sinema zinazoendelea.
Kweli.
Msisikilize. Jeshi letu la polisi linafanya kazi nzuri. Leo tuko hapa tuna amani kwa sababu ya kazi nzuri ya jeshi la polisi. Wanachotaka hawa watu Ni kutugombanisha wananchi na serikali,
Kweli kabisa.
na ni kwa sababu moja tu, hawaoni mwanya wa kushinda kiti hata kimoja cha serikali ya mtaa wala kijiji.
Umeona eh?
Tutawapiga kwenye uchaguzi tena kwa haki.
Sana.
Apigwe adui, apigwe!
Kisarawe oye! Kwa hiyo kuweni na amani, na Dr. Samia amekwisha kusema maridhiano isiwe sababu ya kuvuruga amani ya nchi yetu. Yeyote atakayetaka kutingisha amani ya nchi yetu, yeyote atakayetaka kutingisha umoja wetu, yeyote atakayetaka kutumika na maadui wa ndani na nje kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu, huyo ni adui yetu, na lazima tumnyoshe kidole, tumkatae, tupambane naye.
Kabisa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.